Kwa majina naitwa Efrasia Pelagius, ni mwanasheria, natokea ofisi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tukio la wananchi kujichukulia sheria mkononi ni kosa la jinai. Mara nyingi vyombo ambavyo vinashughulika na masuala ya kosa jinai huwaga ni polisi, na vinavyotoa hukumu ni mahakama. Kwa hiyo pale mwananchi anapojichukulia sheria mkononi kwa kumwadhibu yule mtuhumiwa, hapo atakumbwa na kosa la jinai, na kama huyo mtuhumiwa atakufa au atapatwa na umauti, wale watashtakiwa kwa kosa la mauaji kwa mujibu wa kifungu cha 196 cha sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho 2022. Na kama ule mtu hatopatwa na umauti, atapatwa na majeraha au atakutwa na kosa la ushambuliaji wa kimwili, mara nyingi inaitwa assault, nayo inapatikana kwenye sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo 2022. Kwenye assault au kudhuru kimwili, kuleta majeraha kimwili, mara nyingi adhabu ni faini au kifungo kisichozidi miaka 5. Lakini kwenye swala la mauaji huwaga ni kifungo cha maisha. Ndiyo.
Kwa hiyo iwapo uchunguzi utafanyika na ikabainika kweli hakuwa mwizi na wao walijichukulia sheria mkononi, adhabu yao itakuwaje?
Adhabu yao watapatikana na kosa, hatia ya kosa mauaji.
Sasa rudia hapo, sema hivi. Kwa mfano, kwa tukio kama la lilotokea hapa Dodoma, watu wamejichukulia sheria, inasemekana watu wamejichukulia sheria mkononi na nini na nini, kama uchunguzi hivyo.
Okay. Kwa tukio lililotokea kwa msanii ambaye ni sasa ni marehemu Mandojo, lililotokea hapa mjini Dodoma, kwa watu kujichukulia sheria mkononi, kumpiga mpaka kufikia na mauti, wakimtuhumu kwamba ni mwizi. Endapo uchunguzi utafanywa na jeshi la polisi, na kesi itapelekwa mahakamani, watakutwa na hatia la kosa la mauaji kwa mujibu wa kifungu cha 196 cha sheria ya makosa ya jinai sura 16 iliyofanyiwa marejeo 2022, ambapo adhabu yake kwa mujibu wa kifungu cha 198 watafungwa kifungo cha waga ni adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Lakini mara nyingi hiyo adhabu haitekelezeki, badala yake unakuta wanafungwa kifungo cha maisha. Ndiyo. Okay. Kujibu swali la kwanza, mara nyingi sheria ya makosa ya jinai kuanzia kifungu cha 5 mpaka cha 12 kinaelezea kuhusu zile utetezi katika jinai. Na utetezi mmoja wapo sema ignorance of the law. Ignorance of the law mara nyingi kwenye makosa ya jinai sio utetezi mzuri. Maana mahakama inajiongoza kwamba kila mtu anafahamu sheria kwenye masuala ya jinai. Kwa hiyo endapo utakutwa na kosa, hauwezi kuitumia kwamba kwa vile tulikuwa tufahamu kwamba hili ni kosa. Hapana. Ignorance of the laws, it is not the best defense kwenye masuala ya jinai.
Kwa Kiswahili.
Kuto kufahamu sheria sio utetezi mzuri kwenye masuala ya jinai, na ni utetezi ambao haukubaliki na mahakama. Na kwenye swali la pili kwamba wakijitetea kwamba yeye ndo alikuwa anaanza kuwaibia ndio maana akajichukulia sheria mkononi. Mara nyingi kama unamhisi mtu anatenda kosa, wajibu wako ni kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Polisi wao ndo wana wajibu wa kufanya uchunguzi, na wakishamaliza uchunguzi ile jalada itapelekwa ofisi ya waendesha mashtaka. Kwa hiyo bado sio utetezi mzuri ambao wanao. Kama walimuhisi mtu anafanya hiyo kosa, angetakiwa kutoa taarifa polisi. Na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 ya katiba inasema kwamba kila mtu inasema presumption of innocence, kwamba kila mtu anadhaniwa kwamba hajafanya kosa mpaka mahakama ndio imtie hatiani na kosa. Kwa hiyo haumwezi kumhukumu mtu, kujichukulia mamlaka ya mahakama ya kumhukumu mtu wakati bado ile shtaka halijathibitishwa ipasavyo. Ndiyo.